Mimi leo nije nimshike mtoto wako. Leo aka kamekuponza kamdomo. Kamdomo kamekuponza.
Sio malaika kwa kukosea ni roho mbaya tu. Kwa unakuja uji. Wewe unataka kula mchana wewe, nitakukomesha.
Samira, mbona nakupigia simu zangu hutaki kupokea?
Simu ilikuwa chaji, mimi nilikuwa nafanya usafi.
Unafanya usafi, si ndio? Kwa hiyo simu na mimi nani wa muhimu?
Simu yako.
Kwa hiyo mimi call zangu ulikuwa uzioni. Wewe, sogea hapa. Sogea hapa. Wewe. Yaani usitaki kupandisha madudu ya kichwani, sawa? Unaleta ukavu wako kwangu? Unaleta ukavu wako kwangu?
Sasa mbona unanipiga?
Sogea hapa, nimekwambia sogea hapa.
Unanipigia nini? Mimi mambo ya kupigana pigana mimi siyataki sasa hivi.
Sogea hapa. Simu zangu nakupigia. Usafi unatakiwa umfanyie mtu wako. Kipindi simu inapigwa unaisikia.
Basi niache jamani, ndo tunaongeaje tunakabana kabana.
Unajua usinipandishe mashetani. Nimekwambia sogea hapa. Sitaki nikufuate, usitake nikufuate.
Kwani jamani hapa hatuwezi kuongea, mimi sina kusikia.
Haya, kama unanisikia sogea hapa basi. Unajifanya we kavu sana au sio? We ni kavu eh? Asa mimi ndo kavu zaidi ya makavu. Sema kavu. Sema kavu. Sema kavu. Hapo sogea hapa. Sogea hapa ukivindi unasema kavu. Nisogelee hapa. Sema kavu.
Kavu.
Siku nyingine ukirudia huo upumbavu uliofanya nitakuja nikuumize, unasikia wewe? Sawa? Kuja nikuumize. Wewe inuka, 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 inuka. Simama, simama, simama wewe. Asogea. Pumbavu wewe. Kuja nikutoe expeded mfede wewe.
Wewe. We. Kulikoni? Mbona mbio?
Mzungu kanipiga.
Kakupiga na pesa, kakupiga na upande wa kanga.
Kanipiga mibao mbele za watu.
Hivi mpaka leo mdogo wangu bado kuna mapenzi ya kupigana kweli? Eh? Kuna mapenzi ya kupigana mpaka sasa hivi kweli jamani? Sasa subiri. Nafikiri anijui. Sasa twende, atanieleza leo kwa nini mjini kote school basi za njano.
Dada, kwanza niwie radhi kwa kukusumbua, lakini mimi naamini baadaye unaweza ukasumbuka zaidi nisipolisema hili hapa leo. Huyu Chodo atakusumbua baadaye kwa mifumo unayomlea. Huyo unamlea kihuruma huruma, atakusumbua baadaye huyu, kwa sababu huyu anatakiwa afundishwe mifumo ya kiume hata kama unakaa naye umamani, na kama atashindikana umamani, mlete ujombani. Unanielewa dadangu? Unanisikia? Nimekuita ili nikueleweshe mapema. Mtoto huyu usije ukamharibu. Na wewe Chodo, nisikilize. Usiposhirikiana na mama yako utaula wachue. Kwa sababu huyu mtoto usipomfundisha sasa hivi, baadaye atakengeuka. Kwa hapa anavyoonekana tu ziakili mduhu. Unanielewa dadangu? Na wewe Chodo, nisikilize. Usije ukaona hapa mimi ng'ombe wale, unaona kuku kuku hawa, njiwa, kibanda hiki, ukajua kwa mjomba kuna urithi. Kwa mjomba hakuna urithi. Unanielewa? Unanielewa au unanisikia tu? Kama utashindikana huko mamani, njoo hapa ujombani, nitakufundisha namna ya wanaume wanavyoishi.
Mjomba lakini ni mama.
Mjomba si mama ndo nini manake?
Mjomba ni mama.
Yaani mimi mama?
Hapo umekuja ujombani, mwanda azimu wewe. Umama mimi nimeutoa wapi? Unaona sasa anavyokengeuka? Analisi mifumo yote ya kike. Sasa usiumbea huo. Huo ni umbea. Mjinga nini wewe? Hebu nenda kanani kule, kawape ng'ombe maji. Unakuwa mzito mzito ka gunia. Muone kwanza. Unamuona hivi? Sasa wewe ndio unamtengeneza kwa mjinga yule. Unanielewa dada?
Kuelewa.
Mtoto unamlea vibaya yule. Tikiti bovu hili. Hili ni tikiti bovu. Usipomfundisha mifumo ya kiume atakushinda huyo. Atakutawala huyo. Unanielewa? Sasa wewe muone muone huruma huyu, huruma huruma, huruma sio malezi dadangu. Dada, huu sasa ni ukiwa. Na naona umeamua sasa kuuvaa ukiwa haswa. Hali mpaka lini dadangu? Mbona unaanza kuingia katika maisha ambayo mimi sipendezewi nayo? Maana hapo kinachoelekea sasa utaanza kuwa na magonjwa ya BP, yatakuja magonjwa mengine, mwisho wa siku na wewe nikupoteze. Kama tulivyompoteza Chodo kwenda huko Dar es Salaam. Tatizo nini? Lakini usichukulie, kwa nini usichukulie kama mambo ya kawaida tu? Chodo amekwenda Dar es Salaam tu kwa hali hiyo. Angekufa yule. Maana yake na wewe ungekufa sasa. Mimi sioni kama njia sahihi ni wewe kulia muda wote, tena kuanza kufikiria muda wote, kukosa amani muda wote, unakaa tu unajiunya unya muda wote, unajihisi kama unateseka. Mtoto mwenyewe yule umemlea volongo volongo, akili zake volongo volongo, mwisho wa siku utamleta hapa atutafutie magonjwa mengine. Sasa cha kufanya mimi naona nitafute namna nzuri ya wewe kukusaidia. Pole. Ila nikuombe sasa, achana na hizi habari za unyonge sasa hivi. Mimi naenda kutafuta hitimisho ya haya maswala kwa muda mfupi tu, kwa sababu kuna wazo nimelipata naona litatusaidia. Sawa? Nipe siku 3. Mimi hili nalishughulikia. Umeelewa dadangu? Asa acha unyonge. Mimi naanza kulishughulikia tena unyonge, achana nao. Tutapata mbinu mbadala ya kumpata huyo Chodo. Mimi naamua kulivaa na livaa mazima. Tutampata Chodo, Mungu akijalia. Sawa? Wewe nipe tu hizo siku 3. Haya, ondoa tena unyonge sasa. Sasa.
Ehe, bwana Pakiao, unavoniona mguu wako, nataka nikuulize swali hili. Umewezaje kunyanyua mkono wako kunipiga mdogo wangu? Umewezaje?
Unajua nini shemeji? Yaani huyu mdogo wako anazingua sana. Yaani kweli tena anazingua. Kwa sababu nampigia simu zangu hapokei. Yaani hashiki simu kabisa.
Tuanzie hapo hapo kwenye ushemeji. Unanihitaji shemeji, umemuoa huyo? Umemtolea mahali? Unawezaje kunita shemeji mtu hujamuoa wala hujamtolea mahali? Sasa nakwambiaje? Naomba unisikize kwa umakini tu, mwenye sura iliyokunyoka kama taulo kosa serikali. Nasemaje? Iwe mwanzo na mwisho. Kama wewe hodari sana wa kupiga, nafikiri ungeingia ndani ukatoa nguo zako zote kabatini na ukapiga pasi, na sio kunipigia mdogo wangu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome, naivutia tena ukome, narudia tena. Iwe mwanzo na mwisho. Kama wewe unajifanya kidume na hodari sana wa kupiga watoto wa watu, kama wewe ujua huu, sisi tunaujua huu. Nakwambia ukome, iwe mwanzo na mwisho. Mtizame uso ulivyomkauka kama limonti ya luku. Naondoka, tutakuja kugawana majengo ya serikali.
Baby, umeamka?
Naam. Nashukuru nimeamka poa. Okay, sasa muda umekwenda sana. Nahitaji niende nyumbani mara moja.
Saizi baby jamani, mimi mbona bado na hamu ya kukaa na wewe eh?
Nisikilize. Usilete masiala kwenye mambo ya ukweli. Ni siku ya tatu mimi sijarudi nyumbani kwangu.
Kwani mpenzi wangu shida ni nini mpaka una panic hivyo eh?
Uko unaona hakuna shida hapo.
Mpenzi wangu mimi hata ukae mwaka mzima, hamu ya kukaa naye haiwezi kuisha. Afu hata hivyo nguo zako nimezifua, nimetoka kuzifua sasa hivi yani.
Uko unaona hakuna shida hapo.
Lakini hapa si kama kwako tu mpenzi wangu eh?
Mimi sijakataa kama ni kwangu, lakini ungeniambia mimi kama unaenda kuzifua zile nguo, tamwona mimi siku ya tatu kule nyumbani kama watakuwa wameiba.
Basi baby hamna shida. Nitakupasia vizuri utaondoka, kwani shida iko wapi baby eh?
Kwa nini usingeniambia? Kwa nini usingeniambia? Kwa nini usingeniambia sasa? Mambo gani hayo unaniambia?
Bana, jana umeangalia mpira, matokeo vipi?
Mimi ukweli sijabahatika kucheki wala nini kwa sababu nilikuwa na vipengele vyangu, kwa sijaangalia wala nini mwanangu. Sijajua kama mkubwa pale sio alicheki.
Ndio angalie mwanangu, dakika 30.
Matokeo kupata hata kidogo?
Nilipata matokeo, walikuwa wamefunga goli 3.
Basi jana Yanga wamesherekea.
Ya kwanza
Vipi shehe?
Mbunga ana siku ya tatu simpati kwenye simu na wala sijafanikiwa kuonana naye. Vipi, una taarifa zake zozote?
Mbunga ni kweli ana siku tatu hajaonekana kijiweni, lakini jana nimewasiliana naye kwenye simu. Natumaini Mbunga ni yupo tu.
Kiukweli inanitia wasiwasi kwa sababu kuna muda nampigia simu yake inaita, lakini muda mwingine inakuwa haipatikani. Na ninapata wasiwasi kwa sababu si unajua kazi zenu, sijikuwa labda wamemuua na wamechukua pikipiki, ndio maana na wasiwasi pia.
Amna shehe, mtoe wasiwasi. Boda boda sisi huwa tunaambizanaga matukio yetu huwa mapema sana. Yaani kama angekuwa kapatwa na jambo lolote, tungepata taarifa mapema sana shehe. Kwa hilo nikutoe wasiwasi tu. Labda atakuwa kapumzika, kachoka. Si unajua boda boda kazi zetu, labda usiku kakesha.
Sawa, unajaribu kunitoa wasiwasi, lakini kuna muda nampigia simu inaita mara haipatikani. Narudia tena kuambia hivi, nashindwa kumuelewa. Kiukweli ananivuruga, sasa nashindwa hata kuelewa kama nipo kwenye maabara au maabusu. Kiukweli shemeji Mbunga ananivuruga sana kwa hili.
Labda mimi nikutoe shaka shemu. Kuwa free tu. Huyo ni yupo. Yupo, ingekuwa na akapatwa na tatizo lolote, tungejua boda boda. Mimi nikutoe shaka, kuwa free shemu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama atakuja muda huu ambao mimi natoka, Utampa salamu zangu. Ngoja nijaribu kwenda nyumbani kwake kumwangalia.
Basi haina shida shemu. Mimi nikutoe wasiwasi tu, wewe kuwa mtu free tu, yupo. Sawa?
Haya sawa.
Haya.
Haya mimi naenda.
Haya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you
Oya, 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 nyongo, oya, mbona kama hivyo? Hivyo.
Ulikuwa unadondoka nimekuwahi, unaona matofali blaza, ulikuwa unadondoka unasinzia.
Sikiza nikwambie, umekuja ngapi? Wewe nyongo ni misikia ngombe kitu kimoja. Mimi nitakuharibia sasa hivi ujue. Mimi nishatoa gharama zangu kibao kutoka stimu, unaniambiaje mpaka sasa hivi?
Basi blaza.
Basi, wewe unaomba mimi nisikie basi.
Basi. Ah.
Unaomba nisikie basi. Mimi nakuta sasa hivi.
Sasa